Umwendo gani nyumbani?
Mlimani 2020.
Mlimani 2020.
Umwendo gani nyumbani?
Tukukaribishe mtazamaji wetu unayetutazama kutokea mahali kokote ulipo duniani. Tunatambua tunao watazamaji wetu kutokea kule Nairobi, Kenya, kule Oman na nchi zingine mbalimbali. Tunawakaribisheni sana siku hii ya Sabato ya mwisho kabisa katika mfululizo wa majuma matatu tuliokuwepo nao tangia ile wiki ya kwanza kabisa.
Tulianza mikutano yetu siku ya tarehe 10.
Naam, siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 tulipoanza na leo ndipo tunahitimisha. Mungu amejitwalia walio wake katika siku hii ya leo kwa ajili ya ubatizo. Lakini pia tukukumbushe wewe unayetutazama, kuna zile nambari zetu zinazopita hapo kwenye skrini yako, waweza kututafuta na tukakuelekeza wapi utapata kanisa la Waadventista wa Sabato karibu nawe
Naam, hivi ndivyo ambavyo zidi kubarikiwa hii ya leo, Sabato ya kufunga mikutano yetu
nyumbani.
nyumbani.
Jioni hii ya leo tutaenda katika dakika 30 za maswali na majibu. Tunayo maswali mengi, tunayo majibu ya kuwapatia jioni hii ya leo, lakini ni maswali machache tu yatajibiwa hapa. Na wewe ambaye unahisi unahitaji majibu zaidi na zaidi, waweza kuzitumia hizo nambari ukatupigia, na tutakukutanisha moja kwa moja na wainjilisti wetu, nao watakupatia majibu ya maswali yako yale ambayo una mashaka nayo katika Biblia, katika Qur'an takatifu, yote utapata majibu kutokea kwa wainjilisti wetu.
Kwa siku hii ya leo, wakati huu tutaanza na yale maswali ambayo tuliyabakiza siku ya jana. Baada ya hapo wataendelea ambayo yatakuwa yametumwa kwa ujumbe.
Karibuni kwa kipindi hiki cha maswali na majibu kwa dakika 30 na mwinjilisti Peter Seneta Kamwembe, pia mwinjilisti Godfrey Machota. Tubarikiwe pamoja jioni hii ya leo.
Naam.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani sauti yenu ni inverse proportional na wingi wenu. Bwana asifiwe. Yes, hapo sasa mnaenda direct proportional. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tunaenda kujibu maswali kadha wa kadha kwa kadri muda utakavyoturuhusu. Mimi nitatumia dakika 15 kujibu maswali yaliyotufikia, na ndugu yangu mwalimu Seneta naye atatumia dakika 15. Basi kabla hatujaanza, tuombe uongozi toka juu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Roho wako Mtakatifu akashike na kukamata akili zetu tunapoenda kuzungumza na watoto wako. Wewe ndio ukajibu hayo maswali, sisi tukawe speaker tu. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mwalimu,
Naam, naam.
karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Mwana kondoo Ngwadila Mwahomba Wehuli Subahi Mihenyeni. Basi ninapenda kuwakaribisha wale ambao mmeendelea kutufuatilia mkiwa sehemu mbalimbali, mlioko kwenye mitandao ya kijamii na wale ambao wanatufuatilia wakiwa katika nyumba zao. Halo, tunawakaribisha na hiki ni kipindi cha maswali na majibu. Nimepokea maswali mengi, lakini miongoni mwa hayo mengi nitajibu tu machache ambayo muda wangu utaruhusu. Swali lenyewe ambalo nimepokea ambalo linajengwa katika maandiko, ninaomba kwa haraka msomaji wangu tuende moja kwa moja mahali ambapo swali linajengwa ili tuweze kujibu swali hilo. Twende haraka kwenye andiko ambalo linajengewa swali, Ninaomba msomaji wangu nifungulie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 na ile aya ya 5.
Naam, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai, inasema
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje?
Yohana 13 mstari wa 5, kisha
Sasa huyu ni Yesu, tunaambiwa na maandiko ya kwamba kisha akatia maji.
katia maji katika bakuri,
Kisha akatia maji katika bakuri,
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Na baada ya kuwatawadha miguu wanafunzi, akaifuta kwa ile kitambaa. Aha.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Sasa hapa liko swali linajengwa. Huyu ni Yesu, alikuwa ana huduma ya kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Tunaambiwa akachukua maji katika chombo, na baada ya kuchukua maji katika chombo na akajifunga kitambaa kiunoni. Na mara baada ya kujifunga kitambaa, tukaona anawatawadha miguu wanafunzi. Na alipokuwa anawatawadha wanafunzi miguu, baada ya kuwatawadha akaanza kuwafuta miguu yao kwa kile kitambaa. Sasa swali ambalo linajengwa hapo na muulizaji anasema, mbona inaonekana Yesu anatawadha miguu pamoja na hao wanafunzi, mbona ninyi wa Kristo leo amtawadhi miguu mnapoingia katika jengo la ibada? Na amuoni kwamba Yesu kwa tendo hilo la kutawadha atakuwa sio wa imani ya Kikristo, isipokuwa atakuwa wa imani isiyokuwa ya Kikristo ya ndugu zetu wapendwa ambao wanatawadha kabla ya kuingia katika jengo la ibada. Sasa kwenye swali hili, ndugu zangu wapendwa, ninapokwenda kulijibu, maana hili ni swali la kimaandiko. Sasa swali la kimaandiko ni lazima tulijibu kwa maandiko. Sasa ninaomba tunapokwenda kujibu swali hili, jambo la kwanza ambalo nataka niwafahamishe watazamaji na wasikilizaji ni kwamba swala la kutawadha lilikuwa ni sehemu ya tamaduni ya Waisraeli. Hilo jambo la kwanza na la msingi kulifahamu. Kwa habari ya kutawadha, hii ilikuwa ni kawaida au ni tamaduni za wana wa Israeli. Tamaduni yao ya kwanza moja ilikuwa mgeni anapokwenda kwenye nyumba ya mtu fulani, kabla hajaingia ndani alikuwa anatawadha miguu. Ushahidi msomaji, Mwanzo 43 aya 24.
Nipo mwalimu. Mwanzo 43 mstari wa 24.
Swala la kutawadha miguu ilikuwa ni tamaduni au desturi kwa Waisraeli. Yaani mtu kabla hajaingia kwenye nyumba alikuwa anapewa maji na anatawadha miguu. Hebu Mwanzo tuambie inasemaje Mwanzo?
Mwanzo 43 mstari wa 24, Biblia Takatifu inasema, nami nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Ubarikiwe. Aha.
Mtu yule akawaleta wale watu
Sasa maandiko yanasema mtu yule akawaleta wale watu nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji, wakatawadha miguu,
nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji, wakatawaza miguu, akawapa punda zao chakula, wakaiweka tayari ile zawadi hata atakapokuja Yusufu.
akawapa punda zao chakula. Aha. Sikiliza. Swala la kutawadha ilikuwa ni desturi au kawaida ya Waisraeli. Kabla hujaingia ndani ulikuwa unapewa maji na unatawadha miguu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa habari ya desturi na tamaduni, msomaji, Marko 7:4.
Nipo mwalimu. Marko. Naam.
Marko sura ya 7 na ile aya ya 4. Hebu twende hapo.
Nimefika mwalimu. Inasema tena wakitoka sokoni
Inasemaje? Sasa maandiko yanasema kwa habari ya utamaduni wa kutawadha, maandiko yanasema tena wakitoka sokoni
wasipotawadha hawali, na yako mambo mengine waliopokea kuyashika,
wasipotawadha hawali, na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba.
kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba.
Kwa hivyo swala la kutawadha, jambo la pili, ilikuwa pia ni kawaida. Hawa Mafarisayo walikuwa wanatawadha kabla ya kula chakula. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu, kwa habari ya desturi kwa Waisraeli, Kwa habari ya kutawadha, msomaji, kitabu cha Mwanzo.
Nipo. Mwanzo.
Mwanzo, hebu twende Kutoka kabla ya Mwanzo. Kutoka 30.
Naam.
Kutoka 30:17.
Biblia Takatifu inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Sasa Bwana akanena na Musa na kumwambiaje? Fanya na birika, fanya birika la shaba na tako lake
na tako lake la shaba
la shaba ili kuogea,
ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania
nawe utaliweka katika hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao, ili
na madhabahu, nao utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo waingiapo ndani ya hema ya kukutania
waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife.
watajiosha majini ili wasife.
Kwa hivyo, kwa habari ya kutawadha ilikuwa pia ni desturi na utamaduni kwa jamii ya Waisraeli, na hii pia ilikuwa ni maagizo au maelekezo kwa uzao wa makuhani. Huu ulikuwa ni uzao wa Haruni walipokuwa wanakwenda kufanya huduma ya kutekeleza sadaka ya kuteketeza, ndipo walikuwa pia wananawa, wanaosha miguu, lengo mahususi ili wasife, maana ilikuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo, kwa habari ya kutawadha, unapouliza swali kwamba mbona leo Wakristo hawatawadhi kama Yesu alivyotawadha, hiyo ni moja. Lakini pili, hauoni kwamba Yesu kwa tendo la kutawadha atakuwa sio wa imani ya Kikristo? Maana leo hii iko imani isiyokuwa ya Kikristo, kabla haijaingia kwenye jengo la ibada wanatawadha kwanza, ndipo wanaingia kwenye jengo la ibada. Sasa kwa habari ya kutawadha, hii ilikuwa ni utamaduni au ilikuwa ni desturi kwa Waisraeli. Tumeona moja, mtu alikuwa aingii kwenye nyumba ya mwingine kabla hajapewa maji kutawadha. Mbili, Mafarisayo kabla hawajala chakula wanapotoka sokoni walikuwa wanatawadha. Na tatu, ilikuwa ni maelekezo kwa uzao wa makuhani wanapotaka kuingia kwenye hekalu kufanya huduma ya kuteketeza sadaka, walikuwa wananawa au wanatawadha, na lengo kubwa ilikuwa wasife wanapotekeleza huduma hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Sasa tuje kwa Wakristo leo. Wakristo leo wao wanafanyaje? Msomaji, Yohana 13 aya 5 mpaka aya ile ya 14.
Nipo. Yohana. Naam.
Twende kwa haraka msomaji wangu.
Naam, Yohana sura ya 13 mstari wa 5.
Twende hapo. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje?
Biblia Takatifu inasema,
Sasa maneno ya Mwenyezi Mungu yanasemaje?
kisha akatia maji katika bakuli,
Sasa huyu ni Yesu. Kwa habari ya Wakristo leo, Yesu anasema kisha akatia maji katika chombo,
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa ile kitambaa.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Sasa Yesu akawa anaenda kwa Simeoni Petro.
Huyo akamwambia,
Sasa huyu Simeoni Petro akamwambia Yesu, akamwambia Bwana,
Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
wewe wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Yesu akajibu akamwambiaje? Mimi nalofanya wewe haujui Petro, lakini utalifahamu baadaye.
Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Sasa Petro akamwambiaje Yesu? Petro akamwambia Yesu, wewe hutanitawadha miguu mimi.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza
Sasa Yesu akamwambiaje? Sasa Yesu akamwambia Petro, kama nisipokutawadha wewe Petro hauna shirika nami.
huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia,
Sasa sikiliza Petro anachomjibu Yesu.
Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu pia.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote.
Sasa Yesu akamwambiaje? Yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha. Twende. Aha.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Sasa nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti.
Twende.
Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi.
Alisemaje? Si nyote mlio safi.
Basi alipokwisha kuwatawaza miguu.
Sasa sikiliza, swali hilo linajibiwa hapo kwa habari ya Wakristo leo. Tumeona utamaduni kwa Waisraeli. Je, leo Wakristo jambo la kutawadha likoje? Sasa baada ya kuwa wana mdahalo na Petro, alipomwambia Petro nalofanya wewe haujui, Petro baada ya kujua kwamba huyu ni Bwana na anachofanya huenda kitakuwa na maana kubwa zaidi, ndipo akamwambia Yesu, ninachoomba ni kwamba sio tu miguu bali mwili mzima. Sasa sikiliza ambacho kimeendelea hapo, kimesemwaje?
Mstari wa 12 tunasoma Biblia Takatifu inasema, basi alipokwisha kutawaza miguu
12 inasemaje? Sasa alipokwisha kuwatawadha miguu
na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akamwambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambiaje? Sasa sikiliza hapa, Yesu anawaambia, je, mmeelewa haya niliyowatendea?
Ninyi mwaniita mwalimu
Sasa ninyi wanafunzi wangu mnaniita mimi Yesu mwalimu na Bwana, nanyi mnanena vyema, maana mimi ndivyo nilivyo.
na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Mimi ni mwalimu na Bwana, ndivyo nilivyo.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Sasa sikiliza hapo, swali linajibiwa. Anasema basi ikiwa mimi niliye Bwana,
nimewatawaza miguu,
ikiwa mimi niliye Bwana nimewatawadha miguu.
imewapasa vivyo hivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi.
Sasa sikiliza hapo, andiko linasema kama mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha ninyi miguu, vivyo hivyo imewapasa ninyi nanyi kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hoja ya kwamba mbona hamuoni kama Wakristo Yesu huyu alikuwa wa imani sio kwake Kristo kwa tendo la kutawadha miguu? Sikiliza. Swali hilo hapo limejibiwa hivi. Yesu amewaambia, ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatendea hivi ninyi, imewapasa ninyi nanyi kutendeana. Maana yake kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Ninyi.
Sikiliza. Leo hii sisi kama Wakristo, hususan kama kanisa la Waadventista wa Sabato, huduma hii ya kutawadhana miguu tunaifanya, tena ni meza ya Bwana. Lakini jambo la msingi na kubwa zaidi ni hili kwamba mtu hajitawadhi miguu mwenyewe, bali tunatawadhana. Swali, je, hao walioko kwenye hizo imani nyingine zisizokuwa za Kikristo wenyewe wanatawadhana au kila mtu anajitawadha mwenyewe? Naomba mnijibu. Huko kwenye imani nyingine, je, wanatawadhana au kila mtu anajitawadha mwenyewe?
Kila mtu anajitawaza mwenyewe mwenyewe
Kila mtu anajitawadha Lakini huyu Yesu anawaambia, mimi niliye Bwana na mwalimu, ikiwa nimewatawadha ninyi miguu, imewapasa ninyi kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
kwa ninyi.
Na wapendwa mnaonitazama na mnaonifuatilia, huenda ulikuwa unashindwa kufanya maamuzi ati kuwa Mkristo kwa sababu ya hoja hii ya kutawadha miguu. Sisi kama Wakristo, hususan kanisa la Waadventista wa Sabato, huduma ya kutawadhana miguu tunatawadhana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lengo, makusudi ni nini ya kutawadhana miguu? Kwenye huduma ya kutawadhana miguu, lengo na makusudi ni nini? Moja, ni hali ya kujali na kumthamini mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tuchagui mtu wa kutawadha, hatuangalii nguo kwamba kapendeza, huenda soksi zake ziko namna fulani. Hapana, yeyote unamtawadha, maana ni huduma hiyo inatendwa ya kujali na kumthamini mwingine. Lakini lengo la pili kwenye huduma ya meza ya Bwana ni ile hali ya kujishusha, ya kumwona pia mwingine ni bora na wengine pia ni bora. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa ndugu zangu, kanisa la Waadventista tunatawadhana miguu na ni huduma ya meza ya Bwana. Na kukaribisha ukifanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo, nawe huduma hii ya kutawadhana utaipata. Kwa kanisa letu la Waadventista, huduma ya meza ya Bwana, kutawadhana, tunatawadhana. Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Asante.
Na mshukuru Mwalimu Peter, ametumia dakika zake 15 na ameiweka vizuri hoja hiyo ya kutawadhana. Nami nitatumia dakika 15 zilizosalia kujibu maswali kadha wa kadha ambayo pia yametufikia.
Maswali ambayo yamenifikia nimeyaweka katika makundi matatu. Yako maswali yaliyonifikia ambayo yanahusu mambo ya vyakula, lakini yako mengine yamenifikia yanahusu mambo ya wafu, na mengine yanahusu mambo ya sheria na Sabato. Kwa hiyo tutaangalia katika dakika hizo 15 tutaishia wapi, msomaji. Basi tutaenda kusoma mafungu yanayoletwa yanayoonekana na changamoto na kujaribu kutatua changamoto hiyo. Basi msomaji, twende Marko sura ile ya 7. Marko sura ya 7, tanisomea fungu la 14 mpaka 15, halafu utaluka utasoma na la 19. Twende.
Biblia Takatifu inasema katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 14, 15 mpaka 19, akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Inasema
Mstari wa 19, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Twende.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Sasa baadhi ya ndugu zetu huamini fungu hilo, Yesu alitakasa hata vitu ambavyo mwanzo vilizuiwa kuliwa. Lakini pia husema ya kwamba kitu chochote unaruhusiwa kula ili mradi hautapiki. Ukitapika tu basi iko ndo kina tatizo, lakini kama unakula vinaenda, wewe hicho kitu hakina nini? Hakina shida, haijalishi ni chakula cha namna gani, kama nguruwe, panya, simbilisi, sungula, wote kanyaga, kwa sababu Yesu amevitakasa. Sasa tutaangalia hiyo hoja. Je, ni kweli Yesu hapo alikuwa anatatua hoja ya vitu vya kula na vitu visivyo vya kula, ama kulikuwa na hoja nyingine? Sasa msomaji, tuangalie hoja katika majibu hayo ya Yesu ilikuwa ni nini.
Nipo mwalimu.
Marko 7, anza kusoma fungu la kwanza.
Naam, Biblia Takatifu inasema, kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi,
Twende. Sasa sikiliza hapo. Mafarisayo wanaona wanafunzi wanakula vyakula kwa mikono najisi,
yaani isiyonawiwa.
Yaani isiyo na hiyo. Kwa hiyo hoja inaanzia hapo. Hoja ya Mafarisayo sio kitu gani wanakula wanafunzi. Hoja ya Mafarisayo, wanafunzi wanakula kwa mikono iliyo najisi ambayo haikunawiwa. Sasa wanaposema haikunawiwa ina maana gani? Twende.
Mstari wa 3, kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawaza hawali. Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe.
Asante, asante. Nafikiri ishia hapo. Kwa hiyo unaona hoja ambayo ilikuwa inajadiliwa hapo na Yesu sio hoja wanafunzi wanakula vyakula aina gani. Hoja ilikuwa wanafunzi wanakula kwa namna gani, mtindo wanaotumia kula. Wao wanafunzi walienda kunawa tu kawaida kwenye viganja kama tunavyonawa sasa hivi, lakini mapokeo ya wazee sio maandiko matakatifu. Mapokeo ya kina nani? Mapokeo ya kina nani?
Wazee.
Ya wazee. Na tulijifunza kwenye mkutano huu, Wakristo tunatumia Biblia na Biblia pekee. Sasa Wayahudi walikuwa na mapokeo ya wazee. Hayo mapokeo ya wazee ilikuwa mtu huwezi kula bila kunawa mpaka hapa kwenye kiwiko. Hata kama unakula kisamvu, hicho kisamvu kinakuwa najis, kwa sababu anasema umekula kwa mikono isiyo nawiwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hoja hapo. Ndio maana Yesu akajibu akasema, sio mtu alacho kimtiacho unajisi, kwa maana ya kwamba huwezi kutia unajisi chakula Kwa sababu ya kutokunawa mpaka kwenye viwiko. Ndio maana Yesu akajibu hivyo. Na katika sura fungu la 19 anasema kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote. Biblia haisemi kwa kusema hivyo alitakasa vitu vyote kuwa vyakula, ila inasema kwa kusema hivyo alitakasa vyakula vyote. Na tayari Biblia imesha tafsiri kitu gani ni chakula na kitu gani sio chakula. Tuliona tangu Adam kabla ya dhambi kuingia, Mungu akamwambia atakula nafaka, atakula matunda. Baadaye dhambi ilipoingia wakaongezewa mboga za majani. Baadaye gharika ilivyopiga hakuna tena mimea, matunda, wakapewa mlo mbadala wanyama, na wakaambiwa kuna wanyama safi na wanyama najisi. Wale walio safi ndio muwafanye chakula. Sasa Yesu anasema kusema hivyo alitakasa vyakula vyote. Maana yake kwa kusema hivyo, lile pokeo la kusema mtu usiponawa mpaka kwenye kiwiko alilifutilia mbali. Na hivyo hoja hapo haikuwa kula nguruwe ama kutokula nguruwe, kula kitu najisi ama kutokula kitu najisi, bali ilikuwa unakulaje hivyo vyakula halali. Sasa je, Yesu alifanya nini? Aliwafanya nini watu ambao walikuwa wanafanya biashara ya kuuza, wanafuga mifugo najis kama nguruwe kwa matumizi ya vyakula? Alifanya jambo gani? Twende Marko sura ya 5. Tunaona Yesu anaelekea ya Wagerasi katika fungu la kwanza na la pili, na analakiwa na mtu mwenye pepo, amejawa na pepo, na baadaye akamuuliza yule mtu akasema anaitwa Legioni, yani jeshi, ana mapepo wengi. Sasa Yesu alipoyakemea yale mapepo, tuangalie yale mapepo yalisema yakimbilie wapi. Twende Marko 5:6, kuanzia fungu la 6 hapo utasoma, alafu utakwenda kuluka tutasoma fungu la 13. Twende.
Naam, Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani ni na nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ndio. Aha. Aha. Mhm. Mhm. Akasema. Aha. Changamka, changamka msomaji.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu.
Aya, twende fungu la 13.
Mstari wa 13 Biblia Takatifu inasema, akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Aha. Mhm. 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 Sasa Yesu alipoelekea katika pwani ya Wagerasi, Wagerasi hao walikuwa wanapenda sana biashara ya kufuga nguruwe, na walikuwa wanawafuga wengi sana. Mmoja kati ya wafugaji kadhaa hao ambao walikuwa wanafuga hapo, walikuwa wakichunga tu kundi la nguruwe 2,000. Mapepo yakamwambia Yesu yaingie kwenye nguruwe, na Yesu akaruhusu. Yesu akaruhusu, na nguruwe wote wakazama baharini wakiwa wamepagawa na mapepo, mpaka ikafikia wale wakazi wa mji ule wakasema, sasa kama ameanza kwa kuua nguruwe 2,000 hapa, akiingia katika mji hali itakuwaje? Sino biashara itakufa kabisa. Kaambia sasa Kristo, tunaomba urudi huko huko ulipotokea. Mafungu haya yanatuonyesha Yesu hakukubali hata biashara ya kufuga vitu alivyovikataza kutumika kama matumizi ya vyakula. Nadhani ufafanuzi huo utakuwa umetosha. Twende fungu lingine, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Tunakutana na kisa hasa kuanzia fungu la 9. Petro anapata maono, analetewa, anaona shuka limeshuka kubwa, limejaa wanyama wa kila namna, na akaliangalia lile shuka lina wanyama wamejaa kila kona, alafu sauti inatoka mbinguni inasema, chinja ule. Petro akasema, Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kula chochote kilicho najisi tangu nimezaliwa, na hivyo siwezi kuchinja. Maono haya yakajirudia mara tatu. Petro naye akaendelea kubisha mara tatu. Sasa maono yakakatika. Baadhi ya ndugu zetu husema ya kwamba Fungu hilo ilikuwa ni Mungu kumwambia Petro, sasa ni ruhusa kula panya, nguruwe, maana nilichokiumba asikiite mtu najis. Wakati unapolisoma fungu hili vizuri utagundua yale yalikuwa ni maono na yalikuwa na maana tofauti. Katika kitabu hiki cha Matendo kuanzia fungu la kwanza tunaonyeshwa kulikuwa na mtu wa haki ambaye alikuwa akijitahidi kufanya mapenzi ya Mungu kadri inavyowezekana. Mungu akamkubali yule mtu na akataka amfunulie nuru kubwa zaidi. Kwa hiyo akamtuma malaika akamtokea, akamwambia tuma watu waende kwa Petro. Wakati watu wakienda kwa Petro kumuita kwenda kwa yule mtu ili akamfunulie nuru kubwa zaidi ili amche Mungu kwa roho na kweli, ndipo Petro anapewa njozi hii. Sasa Petro akiwa katika kujiuliza nini maana maono hayo, wageni wakaingia ndani. Wakaingia wageni ambao hawakuwa Wayahudi. Kumbuka Wayahudi na wa mataifa wengine walikuwa hawachangamani. Utaona Yesu mfano katika kitabu kile cha Yohana 4 fungu la 5 mpaka la 9, yule mama Msamaria anamwambia Yesu kwamba wewe unajua Wayahudi na Wasamaria hatufanye nini? Changamani. Kwa hiyo kulikuwa na ukuta. Sasa Mungu amefungua kazi ya Injili iende kwa mataifa. Ilikuwa inalazimu ukuta huo uvunjwe wa Wayahudi kuwaita mataifa wengine najis. Sasa Petro akielezea maana ya maono hayo baada ya kufika kwa Kornelio, mtu ambaye Bwana aliagiza Petro aende akamfundishe neno la Mungu, Petro alisema hivi, Matendo 10:28, twende.
Matendo 10 mstari wa 28, Biblia Takatifu inasema, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa jingine wala kumwendea.
Biblia inasema akawaambia,
Lakini Mungu amenionya
Lakini Mungu amenionya.
nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Kwa hiyo unaona Petro sasa ameshaelewa maana ya yale maono na anawahubiria watu ya kwamba Mungu amenionya nisiite mtu mchafu wala najisi. Kwa hiyo yale maono ya Petro hayakuhusu kuhalalisha vitu vilivyokatazwa kuliwa. Fungu la mwisho ambalo kwa sababu ya muda wetu tutaishia hapo ili tuendelee na kipindi cha uimbaji na maswali mengine tutaendelea nayo baadaye inapo muda utajalia. Basi tuliangalia ni Timotheo wa kwanza 4:4. Twende Timotheo wa kwanza 4:4.
Naam, Biblia Takatifu inasema, nami nasoma katika jina la Yesu Kristo, kwa maana kila kiumbe cha Mungu
Inasema nini? Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri,
ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa,
wala hakuna cha kukataliwa
kama kikipokewa kwa shukrani,
kama kikipokewa kwa shukurani.
kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu.
Mtu wa Mungu, mbona unakwenda fungu la 5 wakati nimekwambia uishie la 4? Sasa hawa watu wa Mungu hudai ya kwamba neno linasema kila kiumbe ni kizuri ili mradi tu kipokewe kwa shukurani. Kwa hiyo anasema unaweza ukachinja panya, ukiomba tu kumshukuru Mungu amekupatia panya huyo kwa kula, basi hiko kiumbe ni kizuri, unaweza kukila. Swali, fungu hilo linamaanisha hivyo ama lina maana zaidi? Twende sasa fungu la 5 tunapomaliza.
Mstari wa 5 inasema,
Sasa sharti la kula linasemaje?
kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa hiyo Biblia inasema chochote kinachoruhusiwa kuliwa lazima kiwe na masharti mawili. Kwanza, kitakaswe na neno la Mungu, halafu pili, kwa kuomba. Kwa hiyo kwanza lazima neno la Mungu liruhusu hicho kitu kifanywe nini? Kiliwe. Ikiwa neno la Mungu halijaruhusu, basi hicho kitu hakiwezi kuliwa. Na tulijifunza ya kwamba Mungu aliweka utofauti wa vitu vya kula na vitu visivyo vya kula. Mungu awabariki. Nadhani nimejibu maswali yaliyopo katika makundi, kundi la maswali yanayohusu chakula, na baadaye tutaendelea kujibu maswali kuhusu wafu na sheria na Mungu awabariki sana. Basi tuombe tunapohitimisha kipindi hiki cha kujibu maswali sehemu ya kwanza. Tuombe. Mtu wa Mungu, Seneta, unaweza kutuletea ombi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi ya kusikiliza maneno yako. Tumejifunza na kujibu maswali haya. Wale ambao wamesikia, Mungu naomba wabariki na fungua uelewa wao. Na kama ilikuwa ndiyo shida ya kwao katika ufahamu na wamesikia, Baba wasaidie kufanya maamuzi kwenye hiki ambacho wamekielewa. Neema yako Mungu inatosha, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.